Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah azipeleke rehma na amani kwa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, hasa wakina mama, kila mmoja kwa nafasi yake anaona yale madogo madogo na makubwa ambayo yanafanya Bwana Hamza Mahane. Na binadamu kila siku hapendwi na wote na hasifiwi na wote, lakini yale ambayo yanaofanyika yanaonekana kwa faida ya jamii ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu amwezeshe. Linalohitajika la muhimu ni nyinyi kumuunga mkono, kumpa nguvu na kumtetea. Allah atakuwa pamoja na nyinyi. Mara nyingi sana sheitani huwa anampa nguvu mtu muovu. Sheitani anampa nguvu mtu muovu kuponda mambo ya kheri. Wapo wanaponda shughuli zake, lakini kuna mazuri ambayo tunayaona kwa watoto zenu, kwa mayatima mikoani, wajane na mengineyo. Mwenyezi Mungu azidi kumuhifadhi na kuhifadhini. Ninaingia katika ni yeye Mwenyezi Mungu mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Allah ndiyo ambaye anamiliki mbingu na ardhi. Kisha Allah akasema yakhluqu ma yasha. Yeye Allah anaumba anavyotaka. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba anavyotaka. Kamuumba mwanadamu, kaumba wanyama, kaumba vitu anavyotaka Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja anampa sura ambayo anayoitaka. Kisha Allah akasema yahabu liman yashau inatha. Kuna yule ambaye Allah anamzawadia watoto lakini anampa tu watoto wanawake tu. Wako wakina mama, yuko tu na watoto wanawake, hakuzaa mwanaume. Wayahabu liman yashau dhukur. Na kuna mwingine Allah anamzawadia watoto wanaume tu, hana mwanamke hata mmoja. Kuna wakati anakufa mama, unasikia aliacha watoto wangapi? Unasikia wane, na wote ni wanaume. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Au Allah huwa anajalia, anamzawadia mtu kumchanganyia, anampa watoto wanaume na wanawake. Wayaj'al liman yasha'u aqima. Na Allah anamjalia kumpa yule ambaye anayetaka kumfanya kuwa tasa. Allah anamchagua amtakaye, anakuwa tasa azai. Inafikia kina mama, kuna wakati wanajisahau, anatukanana na mtu, anachambuana na mtu, inafikia anamtukana mtu kwa kilema ambacho yuko nacho. Anamwambia, wewe kama uko mwanamke wa sawasawa na wewe nenda kanye mtoto wako, si Mungu alikupiga laana haujazaa. Watu wanafikia kutukana na hivyo, na huyu ni Allah. Ni wangapi ambao anaweza kuwa amezaa watoto wote watano, Allah akawachukua ukabaki kama kwamba hauna mtoto. Si wako watu wamezaa, lakini katika ukubwa wake amekaa, lakini hana hata mtoto mmoja, watoto wote wamemuitika. Na kuna mtu ana mtoto tu mmoja, lakini huyo mtoto anakuwa naye, anazeeka naye na anamfaa. Wewe ambao uko na watoto karibuni 10, hakuna hata mmoja mwenye kukufaa. Inabidi watu tu tunaacha mdomo wa kuweza kutukana. Hapa katika vikao vyetu ambavyo tunakaa ni waja wa Mwenyezi Mungu, tuko katika mambo ya kheri, haswa hasa watoto na mabinti. Wewe wanakumbuka sana fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuona wamezaliwa na wazazi wao. Watoto, kuna wakati inafikia mtoto anajisahau katika ukubwa, yuko katika ujumba wake, mtoto hasemeshani na mama yake. Tatizo ukija kuliuliza hasemeshani na mama yake, unasikia nakwambia mama yangu ni mchawi, mama yangu ni mrozi.
Kuna kikao nilipata kukaa, ndugu zangu Waislamu, kilinitia sana uchungu, kikanipa maumivu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. Wengi mnaisikia na sisi tunaisikia. Wazazi wetu wanatuambia mwaka wa 72 palikuwa vita hapa Burundi, walikufa watu wengi na wanaume wengi sana walikufa. Na mara nyingi ilikuwa ndani wanakuja, akimkutana mwanamke wamfanyi chochote, mume wako akija anamchukua na kwenda harudi. Wengi 72 hawakurudi. Kuna mama anasema 72 alikuwa ni mjamzito, vita inatokota sawasawa, masase yanalia, yeye machungu ndio anamchukua, anahitajika kwenda kuzaa, yamembana sawasawa, hali imekuwa nzito. Anasema ilikuwa ni usiku kama saa 5, barabara imejaa wajeshi, panatisha, hakuna mwenye kupita. Mama alichukua taa lake la chemli akaliwasha, akienda machungu anambana, anapita njia ya Buyenzi, anakwenda kule namba 1. Na watu wa zamani wanafahamu sehemu ya kuzalia. Zamani walikuwa wanapitia ni pale barabara ya 10, kuna nafasi walikuwa wanapaita Cibitoke, ndio mtu anaingilia kwa kwenda kuzaa. Anasema yeye anatoka barabara ya 3 anakuja, yuko anakwenda, machungu yanampata. Lakini alipofika barabara ya 7 ilishindikana njiani, ikabidi akakaa chini, mtoto akajitoa. Hakuna mtu, hakuna mwenye kumfahamu, ni jeshi tu, hakuna silaha. Katoto kanalia. Jeshi mmoja akasikia sauti, akaja akamwona yule mama, akachukua akamfunika mtoto, kitofu kinaning'inia kwa mama. Akachukua akamnyanyua yule mtoto, wakamfunika, akamwambia twende, tunatembea polepole na kitofu chako mpaka nikushindikize kwa mganga. Wamekwenda kamshindikiza, wamefika pale, waganga wakampokea, wakachukua wakakata kitofu, wakamtengeneza mama akawa salama wakati wa vita. Kijana sasa amekuwa, wanakwambia ni mkubwa, ana mke na watoto. Leo anaeneza miaka 11, haendi kumuona mama yake kwa tume ya kusema eti mama yake ni mchawi, ndio anamrogea watoto zake hawaolewi. Mama analia, anasema nimemzaa 72, masase yanalia, kuna shida, kuna tabu, mbona sikumroga ule wakati? Au mbona sikumua ule wakati? Nimekwenda sikujali risasi, sikujali nini, nikienda nikamzaa mpaka mwanaume nisiyemjua kaja kanistiri akaninyanyulia naye mpaka tukenda hospitali. Leo Mwenyezi Mungu atanilipia. Mabinti, kaeni mjue kama mna wazazi. Mnapokuwa katika hayo maujumba yenu, mkinogewa katika hayo maujumba, msisahau fadhila za wazazi. Kuna wakati mtoto mwanamke ananogewa katika ujumba mpaka anajisahau, anakuwa na maneno ya kiufidhuli. Mkinogewa, kwa nini akili zinakutokeni katika maujumba yenu? Mnasahau kama mna wamama. Kipi ambacho wanakufanyeni katika hizo ndoa mpaka mnogewe sana, mpayuke payuke, mpaka uwaite wazazi wenu, mama yako namuita mchawi? Kama mama yako asingekuzaa, huyo mwanaume ungekutana naye? Kwa nini hamumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Na haswa ukikutana vibinti vya leo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swimfani, watu aina mbili ni watu wa motoni, sijapata kuwaona mimi. Mtume akasema nisaun kasiyatun ariyat, wanawake wamevaa lakini wako uchi. Ndio vitoto vya leo vinavaa nguo na kibana, tai inaonekana, uzuri unaonekana. Kuna vingine wanafanyia kwa makusudi tu, wanaonesha tu kitovu tu, alafu apite pite kwenye mabaraza ya kahawa kusudi tu, amejaliwa nacho. Badala ya yeye kujipeleka ajielekeze kwa Mwenyezi Mungu, anajifanya kama vile amnazo amnazo tu. Nisaun kasiyatun ariyat. Kuna wanawake wanavaa lakini kama kwamba wako uchi. Ndio watoto wa leo ambao wapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mailat mumilat, wanatembea wanaringa, wananesanesa, na huku anachezesha viungo vyake. Akijiona hivyo anaona kama yeye ameeneza. Mtume akasema si hayo tu, Akishajiona amefunga nyuma kichwani, kuna nundu limewekwa hapa kichwani na akajitandia, anaona kama kayamaliza. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kabla ya wewe kutembea ukajivuna, ukaringa, ukawa mzuri, wakakuulizia, wakakupenda, wakakutapa, jua kama kuna mama alipata tabu kwa ajili yako. Jua kama kuna mama alikula kwa tabu. Kuna kipindi fulani, ndugu zangu Waislamu, wanawake ni watu wa kuheshimiwa sana, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, tena akulipeni ujira uliokuwa mkubwa. Kuna kipindi fulani mke wangu alikuwa mjamzito, lakini alipokuwa mjamzito alikuwa na tabu sana ya kula. Akila leo tonge mbili kama saa hizi, tumbo linajaa, usiku hawezi kula, na kesho anashinda bila kula, na unamuona ana nguvu, anapita. Ukimbembeleza kula na kwambia nasikia tumbo limefanya nini, limejaa. Kula kwake kunakuwa kudogo, lakini Allah anampa nguvu zile zile tonge mbili. Na wako wa mama wengi. Kuna mama mimba yake mpaka watu wanasema hatujui kama utazaa mtoto mzima, akila kakitu anatapika, hali inakuwa nzito. Na kuna wamama akishika tu mimba leo anaagiza mrago sokoni, ni yeye kulala chini ya mti asubuhi ndo anatandika na pemba yake na kachumvi kake analema na kakikopo kake mpyu anatema tema mate mpaka miezi 9 aje kuzaa. Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au nasema maneno ni uongo jamani? Kuna mama mimba ikishika leo, kuna kamrago katauzikana sokoni leo, ni asubuhi mapema kanatandikwa chini ya mti wa muhembe, asubuhi mapema kanatandikwa chini ya mti wa limao. Ni yeye kulala, hana nguvu, anatepeta, anaregea, anatematema, mara anamwita mtoto, chukua hichi kikopo kanitafutie mchanga, nikutematema tu tumate. Basi kula kwake kwa tabu. Ni wamama wangapi anakaa yeye kazi yake ni kula, mara atafune hembe, mara ale njugu, mara atume pemba michanga ndo anakula. Miezi hiyo inakwenda mpaka unazaliwa wewe, alafu unakuwa majibu na shukurani, unakuja kusema kama mama yako ni mchawi na mama yako ni mrozi. Mabinti, tujitahidi sana kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue kama Allah ni muweza, Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Kumbukeni, ukiona asili ya binadamu alivyoanza. Binadamu unakaa katika tumbo la mama yako wewe. Allah anajalia unakaa miezi 9 katika tumbo la mama yako. Kuna miezi fulani wa kina mama inafikia wakati anasikia mtoto amepanda juu, alafu unasikia anakuambia huyu mtoto yuko anajigeuza, huyu yuko anajigeuza, anakaa ovyo, tumbo lake linaning'inia hapo, alafu kapemba tu midomo utafini kanjwinjwi tu upe kwa ajili ya kula pemba, yuko ho imemkauka na tumbo lake likubwa, lakini tu anavumilia, anasema kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanitolea mtoto wangu salama na atakuwa mtoto wangu. Haya inataka watu wayakumbuke, fadhila kama hizi na mazuri kama haya watu yakumbukeni. Allah anajalia, ndugu zangu akina mama, tizameni vizuri na kufahamisheni haya mambo. Mtoto anakaa tumboni, waulizeni madaktari wote pale tumboni mtoto anakuaga katikati ya kifuko ambacho kuna maji. Mtoto anapumua namna gani? Tumboni mtoto yuko katikati ya kifuko, alafu kile kifuko amezungukwa na maji, iko katikati ya maji. Na mganga anapima na kwambia mtoto wako yuko anapumua vizuri. Kwa nini yale maji hayamui? Huyo ni Allah muweza wa kila kitu. Inataka mtu ujue fadhila za Allah, uache maasi, uache kumkasirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabi vizuri, mwe watu wa dini, msui katika vikao, nyie mko kama malaika, lakini jioni baada ya magharibi mnakuwa katika mavazi yasiyokuwa mazuri. Kuna siku mimi niliamua acha niende kwanza bichi na kabinti kangu kadogo na mdogo wake wa kiume, kasema acha kwanza niende bichi kidogo niwatembeze watoto zangu. Nikakaa kwa kile kibaraza, panapita miaka kadhaa.
Tahamaki kwa mbali, kuna binti mmoja nikamwona anakimbia. Anakimbia, lakini amechukua mikono yake amefichika sehemu za siri hivi. Nini? Yuko baharini, amevaa kola imembana, yuko na vijana wenzake. Aliponiona mimi, kwa maana namjua ni shekhe, anakuwa sasa anafunika sehemu za siri. Nikamfuata na nikamwambia, upaachi tabu yani ni unajipa? Unaniogopa mimi ukose kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hilo mimi limepelekeaga kunipelekea kuacha kwenda kule. Kuna wakati ninakwenda, unaona kuna watoto wanawake, anaenda anafyatuka mmoja mmoja, anafyatuka, shehe yule asinione, shehe yule asinione. Nini? Kwenye vikao mnavaa vizuri kama malaika, mkienda kule bichi na borabora mnavaa mavazi mabaya. Inataka mawaidha ya kutibuni, mumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogope Mwenyezi Mungu sehemu za siri na sehemu za dhahiri. Kumbuka uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watoto wengi mnavaa vibaya, na huu mwili ni wa kudanganya. Watizameni wa binti wenzenu wanakufa wakingali wadogo kwa maradhi. Watu wako wanazikwa siku hizi. Alafu kuna kitu mweo wa binti mko mnajidanganya. Hawa mama wa mnawaona wamechoka choka. Wakati wa ujana wao walikuwa wazuri mweye, walikuwa wakivono wapigania. Hata leo asubuhi nilikuwa na mama mmoja yuko na mjukuu wake, akamwambia usijivune, mimi nilikuwa ninachumbiwa na wanaume sita wanajigonga, acha wewe mpaka hivyo hujaolewa nyangarakata. Bibi anamwambia usinioni nimejikunja kunja hivi, walinigombania wanaume sita. Sasa unaona ngozi yangu imejikunja, unaona kama mimi sikuwa mzuri. Hawa mama walikuwa wazuri hawa. Walikuwa mama kweli, wakivaa na vaa kweli. Sasa wewe unawaona, unaona sasa na wewe ndio kwenye huko unakwenda. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Katika haya ambayo niko nazungumzia, ndugu zanguni Waislamu, mwanamke wakati wewe uko mjamzito, mtoto ikifika bado kama mwezi mmoja uweze kuzaa, mtoto huwa anajigeuza, anainama kwa chini. Akiinama kwa chini, siku inavyokwenda kichwa chake kinaenda kinasogea, kusogea kinasogea, kutanua hii mifupa ya hapa sehemu mbili inaenda inatanuka polepole kwa kutayarisha njia. Huyo ni Allah akaiweka neema, kwa sababu mtoto uzaliwe kianze kichwa utoke vizuri na mikono yako. Na ndio maana mtoto akizaliwa akianza mkono, waganga wenye kuzalisha wanarudisha mkono, akianza mguu wanamrudisha, mpaka pale mtoto ataanza kichwa. Alafu kabla ya mtoto kuzaliwa, yale maji ambayo ni mazito mazito ambayo yalikuwa yakimzunguka mtoto akizunguka nayo kabla ya mtoto kuzaliwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia ile sehemu chupa inapasuka, inavunjika, yale maji yanaanza kuporomoka. Yakiporomoka, wa kukuzalisha na kuambia hivi sasa ni tayari, ndio tuingie katika chumba cha kuzaa. Kwa nini yale maji yanatoka? Ni mazito mazito, yana utelezi fulani, kwa sababu upate wepesi wa kutoka tumboni na kuja hapa duniani. Hayo yameandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akajalia katika mawaidha kumuonesha mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi mama, unazaa kitoto, unakizaa kitoto, Mungu anakupa mawaidha baada ya dakika 30, baada ya dakika 5, baada ya dakika 10, kile kitoto kuna wakati hakijala kitu, lakini kinafika kinakunya mavi na rangi ya kijani au weusi weusi, na hakijala kitu. Kwa nini Mungu akufanya kile kitoto ile haja kiinye ndani ya tumbo? Allah anasubiri mpaka kitoke. Allah anakuonesha kama huyu mtoto ndani ya tumbo na yeye alikuwa anakula haja, Allah anaenda anaiweka, lakini Allah ile haja anaiweka, anasema hii haja ya huyu mtoto itatoka wakati atakapofanya nini? Atakapozaliwa. Akiinya ndani ya tumbo itakuletea madhara wewe, utaharibika tumboni, lazima aje kuitolea kwa nje. Huyo ndio Allah, huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila kitu, mtukufu. Alafu katika mafunzo anasema mwanadamu, tumeweka maziwa mawili kwa mama yako kifuani.
Haya maziwa mawili ambayo yako kwa mama hata siku moja hayajatoa maziwa, lakini pindi unapozaliwa Allah anajalia kwa ajili yako yanatoka maziwa, alafu mtoto analia, anataka chakula. Mama akichukua ziwa anamnyonyesha mtoto, unamuona anachukua chuchu na anakokota anakula. Nani alimfahamisha kama kuna kula? Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani mnanisikia vizuri ndugu zangu na kina mama. Alafu madaktari wote wameufanya utafiti. Mama wakati amezaa maziwa yake ya kwanza hayatokagi mazito mazito, yanatoka mepesi. Na kuna wakati wakichukua kiafinya yanatoka mepesi na rangi ya kajoni. Kuna wakati mtoto akiwa mpya anaogopa kumnyonyesha mtoto asiarishi. Mama yake akiwa pale, bibi yake akiwa pale, anamwambia mnyonyeshe hivyo hivyo, maziwa yatakuja. Waganga wamethibitisha kwamba yale maziwa ya mwanzo ya majimaji unaona yana jone jone kuharibika ni vaccine kwa mtoto kumkinga maradhi. Allah anataka kwanza mtoto apate vaccine. Waganga wamethibitisha hayo. Yale maziwa yanakuja ni vaccine, unampa mtoto ili yamkinge maradhi, alafu baadaye anafanya siku mbili ananyonya hivyo vaccine, baadaye maziwa yanakuja mazuri, vaccine yake imeshakuwa vizuri ndani ya mwili kumkinga mtoto Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah asema walillahi mulku samawati wal ardh, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yakhluqu ma yasha, Allah anaumba anavyotaka. Hata waganga wamethibitisha wakasema, mfano mama ulitoka hapa ukamwacha mtoto alafu ukaenda Gitega ukafanya karibuni siku 4 siku 5, maziwa yakajaa katika kifua yakakuuma, yakaanza kukatika natoka mepesi, ukayaona ni mabaya, yakakutia uoga. Siku ya 5 wewe ukarudi, madaktari wanakwambia ukirudi mnyonyeshe mtoto, yale maziwa ni mazuri, yanakuwa vile iko na siku wa kunyonya. Mungu ile rangi inabadilika, kuna vaccine mpe huko, nampa dawa mtoto, baadaye maziwa mazuri yatakuja. Allah tuwezeshe kila la heri. Kwa kweli ndugu zanguni wakina mama, mabinti wengi tunataka mtafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ameni kule nyuma, ameni kwanza eh? Haijawa nyingi, hawa mrowanagi watu wa huku. Kwa hiyo suala lingine ambalo ninalolifikiria sasa, ninalifikia kwa wakina mama, na ninakuomba mnisikilize kwa makini wakina mama na wakina dada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili na kuomba kulipeni kila la kheri. Katika jambo ambalo ninataka kulizungumzia upande wa kina mama na wakina baba, hili walisikie. Kuna wakati sisi Waislamu wakina mama tunataka kuingia katika yale ambayo wanayoyapenda watoto wanawake au wanaume. Moja, unakuta mtoto mwanamke kuna kijana ambaye anayempenda yeye, ndio anaona huyu kijana ndio guu yangu, mimi ninampenda huyu kijana, ndio anatakatisha roho yangu. Wewe mama unamchagulia mtu mwingine. Sasa guu ya mtoto wako anaotaka ndio ya kwako. Wewe ulimchukua baba yake kwa sababu ni guu yako wewe, na mtoto na yeye yuko na guu yake yeye anayopenda. Muachie mtoto aende kwenye guu ya mwanaume ambaye anayemtaka. Tusiwaingilii watoto wanawake kuwachagulia wanaume. Waila kazi yako kubwa wewe mzazi, inatakiwa mtoto kama atataka kwenda kwa muhuni, mpe usia asendi kwa muhuni. Inataka mtoto wako kama huu mwanamume ni tapeli, toa usia asendi kwa tapeli. Lakini acha mwanamke apende mwanaume anayemtaka. Naweza kusema hivi, we mama unaweza kuwa unapenda mwanaume mnene, binti yako atakagi mwanaume mnene, afu unaenda kumchagulia mwanaume mnene. Guu ya binti yako anavyopenda yeye hamchangii. Kila mtu kuna kile anachokipenda, na hapa mara nyingi panakuja ugomvi wa kina mama na watoto zao, na hayataki Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja Binti mmoja kwa Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wallahi kutoa mashtaka, binti alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi mzazi wangu amenioza kwa mwanaume ambaye simpendi, sio saizi yangu huu mwanaume, lakini mimi nikamkubali kwa sababu ya kumtii mzazi, lakini kadiri ninavyokaa nasikia simpendi, kadiri ninavyokaa nasikia roho yangu haitakati. Mtume akamwambia, una khiari ya kubaki naye na una khiari ya kuachana naye, kwa sababu mtu hawezi kukirahisha nafsi. Na wamama wengi wanakuwaga ni wasiri wa watoto wanawake, alafu wanataka kumchagulia. Tena unasikia mama nakaa, unaona mtoto wangu ule kijana mwenye kusauza ule, mimi sijimsikii, ungechukua ule wa Dubai. Sasa wao mjimsikii we mama, ni wa kwako wewe. Mimi nakuwaga napashangaa hapa. Eti unaona ule kijana wa Sauza mimi sijimsikii, simtaki kabisa, afadhali hata ule wa Dubai. Sasa we mama umjisikii, ni wa kwako yeye. Ule mtoto ndo anajisikia, ndo anamtaka yeye. Kazi yako kubwa wewe inataka utizame mtoto wako aende pazuri. Kama kuna dini muache aende anakopenda, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hilo. Aya, na moa binti, mna tabia mbaya. Kwa nini mnapenda sana wanaume wavuta bangi? Mnapenda vijana wavuta bangi, wanavaa, unakutana sehemu moja ya kisusu iko wazi, nyingine imefunga, wana mamwendo ya ajabu, wanatembea wanadundika dundika, wanasema wanarapua rapua, wanatembea tembea, wanavaavaa ovyo. Ndio wenyewe mnapenda penda. Kuna nini? Mbona wabinti wa siku hizi hamjui kuchagua wanaume? Mnachagua wa mnazo wa mnazo. Matokeo unakuwa wewe unakaa na mwanaume kila siku anakupiga, mara ukija nyumbani anakutukana wewe na anamtukana mama yako. Mbona hamjui kuchagua wanaume? Tena mimi sijui wavuta bangi kama wanakuwaga na dua zao, sijui. Tena unakutana mtoto wallahi kuna siku tulikata mtoto kapigwa mpaka wanamleta maututi kwao. Kakaa wiki nzima, mwanaume kaja kumdai mtoto mwanamke, kamtukana mama yake na mwanamke kamtukana na baba, nusu ya kuwapiga. Mama akamwambia mtoto, wallahi kama mimi ndio nimekuzaa, ukienda kwa mwanaume fi dunia wal akhirah. Wakakaa pakapita kama ni miezi miwili, nikaona yule mtoto mwanaume mwanamke ananijia nyumbani. Shehe, unaona kweli binadamu anakoseaga. Ule mwanaume hata kama alinipiga nikawa tabani shehe, lakini mimi naona kama vile amejikosoa. Unaona we baba ndio anakusikiaga, nenda kampange baba ili mimi niweze kurudi. Nikamwambia huyu mwanaume anakupanga nini? Tukakifanya kikao na baba yake, baba tukakaa, baba akakataa, mama yuko ndani. Mama sanajua mtu akipenda. Mama yuko ndani anatoa, baba amekataa na nini? Mama akasema, baba fulani kama ndo ameamua kurudi muache, Mwenyezi Mungu tu amstiri. Lakini shehe mwambie sio anampiga. Mama tena huyo. Asubuhi mtoto akaja kumchukua kenda kwa mume wake. Wamekaa miezi mitatu. Mwanamume amempiga saa 6 ya usiku. Alikuja kwa kidole, kuna mfupa wenyewe alivunja huko. Kaja asubuhi. Mwanamke kakaa, wamempiga masindano, wamemtia kasima, amekaa. Ule mwanaume kakaa karibuni miezi 5. Baadaye akaja akambembeleza. Wallahi akaja tena kwangu. Tena kwa maneno matamu, shehe, unaona ndio nimeshazaa naye, kuchanga changa navyo sio vizuri. Nikamwambia wewe mtoto unapenda tu, wewe unapenda, unaonekana tu umezidiwa, umezidiwa na kidole umeshavunjwa, bado uko unaomba, unatoa na masifa. Shehe, nimezaa naye, kuchanga changa sio vizuri. Nikaenda kwa baba yake tukazungumza, ule baba akasema bwana atajijua, atajijua. Akarudi. Sasa mwa watoto kuna wakati mnapenda wavuta bangi, mimi sijui kuna nini. Wakati mnashauriwa na wazazi wenu, mwa mnasikia, mtapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Binti mzuri ni ule mwenye kufuata wasia, uwe katika mambo ya kheri, uwe katika vikao vya kheri, umpende Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Katika sababu zingine, ndugu zanguni wakina mama, ambalo nataka kukusieni nyote, mimi nataka kukusieni wallahi lazim, nakusieni jambo hili. Binti yako akimpata mchumba, binti akimpata mchumba kwa hii miaka, mshukuru Mwenyezi Mungu akutokee haraka, kwa sababu hao mabinti wa siku hizi wengi wao, sizungumzi kashfa, wenyewe ndio wanatongoza hao mabinti. Sasa mimi nasema uongo, ninaogopa nini? Hawa wabinti wa leo, zamani ilikuwa mwanaume ndio unamtongoza mwanamke, tena unambembeleza, anakwambia nitakuji zamani hapana ndio kutongoza, unachumbia mwanamke. Bwana, unaona mimi nakuchumbia, nataka kukuoa. Unaona kwanza anajiuma ukuta, unachumbia, anajiuma. Alafu nasikia nitakujibu pakipita wiki. Inshallah. Hapo anajisemesha nitakujibu pakipita wiki, ameshakufa hapo, anakupenda sana. Jibu la moja kwa moja hana, walikuwa na aibu. Aibu ya hapo kwa hapo. Anakwambia ngoja nijifikirie. Pakipita siku mbili ukimtafuta unasikia basi anakuzunza zunza. Hapo roho yake inakutaka kabisa. Ngoja kwanza nitashauriana na mama. Kwa siku hizi yeye ndo anatongoza. Siku yeye tena, ili neno nakwambieni wallahi ni kweli. Wallahi binti siku hizi yeye ndo anatongoza. Sasa ukiona kijana amekuja, acha upuuzi. Kuna baba mmoja alikuja kijana anaswali mashallah, taksimeni, anakuja kumchumbia binti, yuko na miaka 16. Baba akamwambia ule binti, akamwambia ule kijana, binti yangu akingali mdogo, haiwezekani. Kama unataka kumchumbia mimi sina tatizo, subiri aeneze basi miaka 19. Yule kijana akakubali. Ikawa ni uchumba, anasubiri miaka 19. Matokeo yalitokea, huyu binti amebeba mimba kijana mwingine. Hawa binti wa leo, binti wa leo, wakina mama, ninakufahamisheni, mume wako anaweza kuwa yuko na krize, mume wako anaweza kuwa yuko na shida, we mwenyewe hauna chochote. Saa 6 hamkula, mume katoka hajarudi, inafika saa 1 usiku mume hajarudi. Binti wa siku hizi dakika 30 kupitia simu anaweza kupata hela na mkawasha mbambula. Anaandika message, anatafuta huyu, anatafuta huyu, anatafuta huyu, kidogo anakwambia mama, tumeshapata zakula, acha tuwashe moto. Naenda kutoa hela kwenye mikachi, mama washa moto. Siku hizi wa binti wale, wallahi lazim. Sasa mama, mnafikiri mimi nasema uongo? Wana maneno matamu hao wa binti wa leo, wanajua kumperemba mwanaume, wanajua kumkoka, wanajua kumbembeleza mpaka atatoa hizo hela. Sasa binti yako akimpata kijana, wallahi mtoe mapema. Tena hapana kwa mna sita sita, wallahi lazim.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.